Nyinyi ndio jeshi langu. Sasa hilo jeshi linaenda lina makundi karibia matatu. Kuna kundi linaenda linampiga nabii. Kuna kundi linaenda linamuinua nabii. Kuna kundi linaenda lina, jamani, mtu yuko kwenye msiba, mtoto wake akiraa mfariji, amumuone huruma. Hayo matunda msiachume. Mwambie jirani yako, wacha kuchuma matunda mabaya. Mwambie usichume. Mimi nasema hivi kwa faida yao, kwa faida ya wote. Hata wewe ni muumini ukasema bwana baba aende kwenye msiba. Sasa mimi nikienda, huyo mchungaji anafanya nini? Hao wachungaji wote watafanya nini? Nyinyi hamna thamani te? Na mkitaka niende mtaenda na hamtaniona, lakini nimefika. Maana yake nitaweka wachungaji wa madhehebu mengi. Alafu unashangaa Israeli inatangazwa. Unashangaa Israeli nafanyaje? Mnapenda hivyo? Wachungaji mnapenda? Itikeni kama mnapenda ni, yani mnasikia kanisa la Israeli ukombozi inatangazwa chini ya Nabii Ernest, lakini sio wewe. Wewe umekaa tu uko pembeni. Manabii wana nguvu na kazi yao. Nabii anainua mtu asubuhi, jioni huyo mtu anafanya hachezewi nabii. Nabii Elia alienda akamkuta Elisha shambani. Hajamuombea Elisha. Alienda akamgusa na koti lake. Alipomgusa na koti, Elia akapita. Akapita, jamaa akamwangalia, huyu nani amenigusa hivi? Akaangalia. Jamaa akaacha jozi la ng'ombe, akamkimbilia, baba, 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 nisubiri baba, baba nisubiri. Elia anaendelea kwenda. Akamwambia, baadaye akaenda akampigia magoti akamwambia, baba, nataka kufanana kutembea na wewe, lakini naomba nirudi niuze jozi ya ng'ombe ili nikamtumikie nabii. Wewe bado hujauza nyumba yako unitumikie mimi, bado uchukue nguvu nilionayo ukasimame. Bado hujauza gari ukanitumikia mimi. Ina maana bado wewe hujataka nguvu ya kinabii utembee nayo. Mimi nimeuza mpaka shamba nikamletea babangu wa kiroho, akaniwekea upako. Alivyoniwekea upako akakataa shamba. Tafuta nguvu ya Mungu. Sio hii inakuwekea bure tu. Hii ya bure haitadumu hata siku moja. Inaweza isidumu. Ni lini wewe umeuza shamba ukaletea mimi? Lakini Nabii Elisha aliuza jozi la ng'ombe, mamia ya ng'ombe, akampelekea nabii kwenda kumtunza nabii akiwa porini. Alafu Elia akamwambia, siku kiniona naondoka. Yaani siku kiniona nitakubariki. Lakini kama hujaniona huwezi kupata kitu. Jamaa yuko macho tu, yuko macho tu, yuko macho tu, yuko macho. Nadhani wakati ule mzee akienda tu chooni anaenda namchungulia hapo kwenye choo ili mzee kama asije akaondokee ndani kwa ndani. Sio wewe ambayo unamsema nabii bado pokee mafuta ya kinabii. Oh, mafuta namna hii yanamwagika. Wacha watu wanywe mafuta ambayo wamesimama katika haki. Wacha watu waliosimama katika haki, wanaijua kutoa sadaka, wanaijua kunyenyekea, wanywe mafuta. Kunyweni mafuta, pelekeni watoto wenu wakafaidike. Elia Alisha alikuwa anamlinda mzee. Alali usingizi ilali. Anachotaka ni ile roho ya Elia. Tafuta roho ya baba yako kama Biblia inavyosema, ili watoto wako wainuliwe, taifa lako liinuliwe. Kuna leo uko hapa, hujui watu wangapi wanakutegemea wewe. Yaani umekaa tu kama wewe, lakini watoto wako wanakutegemea, wajukuu wako wanakutegemea, vitukuu vinakutegemea, mume wako, ndugu zake wanakutegemea wewe. Walipona kwa ajili yako, lakini hujui.
Wengi familia ilipona kwa ajili yako wewe. Lakini siku utakayejua ni siku umeletewa ripoti kwamba tumekuona bana siku moja tu kwenye ndoto ukiwa unazunguka zunguka hapa nyumbani unatuombea. Ndio najua kumbe nabii amenipa nguvu ya kuombea watu. Bwana asifiwe sana. Elisha hakuwahi kumsema Elia ovyo. Yehu hajawahi kumsema ndugu yake nani? Elisha. Yehu hajawahi kumsema Elia vibaya. Kwa nini? Ukimsema mtu mwenye mafuta vibaya, mafuta yake yanakukataa. Yanafanyaje? Yanakukataa. Weka maji na mafuta yanatengana. Maji na nini? Yanachangana. Hata ukipekecha pekecha mpaka jioni, ukiacha tu hivi unakuta mafuta imefanyaje? Maana yake dhambi unaifanya haiendani na mafuta ya kiroho, haichanganyikani, itajitenga. Hiyo dhambi ya uzinzi, ya umbea, ya kupiga watu kwa siri na kupiga mababa yenu kwa siri, hamtavaa walicho nacho wale mababa. Naona makofi yamepungua. Mimi nimeona sasa kuna watu wanaenda kupokea mafuta na watafanyia kazi hapa na wataendelea kiroho na watakusanya watu na watakuwa ni watu wa hali ya juu sana. Mungu awabariki sana. Neno moja, nimeshamaliza hayo maneno.